Jambo. Leo nimetembelea soko ya vitu make vya restaurant, machungu, vitu make vinaweza kufundisha na hiyo nyumbani restaurant kubwa ambayo inaweza kukusaidia kukuletea hela. Kama tunamwona maki na channel yetu inaitwa Wanyasa. Naishi hapa China muda mrefu, nikisaidia maki watu kununua mizigo na kusafirisha hadi nyumbani Afrika. Basi leo tumeke nikuonyesha soko ambayo nimetembelea, muone maana yake vitu vyenye Washina wanauzisha. Pengine unaweza kuwa na wazo na wewe siku moja hivi ukafungula restaurant, ama unajua ndugu anataka kufungula restaurant ambaye ana masiku anatafuta contact ya China, unaweza ukasambaza hii video, ukasambaza ukamtumia, pengine inaweza kumsaidia. Sibakawizi hapa hivi niko yaani ku soko sema kile wanasema kama machungu. Ili machungu zenye banatiliaga ndani manani machakula. Watu wenye kwa mafeti wanajua mchungu maana yake yenye kwanza mkuwekea ndani chakula inakaa muda mrefu iko tu moto. Ya ni machungu ambayo inatumikaka, kuna zile zinatumika maana yake na umeme na tuko zile zinatumikisha unaweza kuweka hata bougie. Kwa hiyo kama kiwa wanaweka bougie, wanatia bougie hapa hivi. Kama kiwa wanaweka bougie hapa hivi, kisha inasaidia inawakia maana chakula kinakuwa kiko moto. Mimi nadhani watu wengi wanajua, sio pia kuendelea kuwafundisha. Pia na kuna ingine kama kia inatumika na umeme, ingine kama kia inatumika na umeme, unatia hapa chini kisha chakula kinabakia kiko moto. Ya hivi maana ni vifaa vyenye vinatumika sana kwa sababu ma restaurant. Pia na watu wanakuwa wanavigodesha. Watu wanakuwa wanalouer kisha wanawapatia makuta. Ni business nzuri, ni biashara nzuri ambayo unaweza kufanya ukiwa na lazima watu wakufanyia mahitaji kufanya masikukuu au masiku za kuzalikiwa, mafete ya hivyo, inaweza kuwasaidia sana. Pia hapa hivi kuna mashine moja hivi nyingine, kuna machungu. Hapa ni chungu, ni bakuli, na yenyewe ni hivyo hivyo, unaweka ndani maji ya moto, chini kunaweka kama ni bougie ama naweka kama ni ile kitu kabisa ile ya moto nilionyesha hapa hivi. Ile maana yake inasaidia, maana yake chakula inabakia iko moto. Hii hapa hivi. Unakuta maana yake unatia hii ku restaurant, ile ma restaurant ambayo wanakuwa wanasema buffet. Buffet kila mtu anafanya chakula chakula chakula. Kwa maana wanatumia hii hapa hivi. Sasa na hii yenyewe inaweza kuwa ni nzuri kuhusu biashara. Na kuna hii hapa hivi unakuta maana wanaweka maji, jus ya baridi ama pombe. Unakuta maana yake inasaidia ili restaurant kwa maana yake ionekane ya kisasa, ionekane ya kisasa. Hapa hivi kuna maharufu ya mingi, kuna machungu kama unaona hapa hivi. Ya, hapa hivi kuna mashine ya jus ya orange. Kuna mashine ya matunda, machungwa. Haya machungwa wanakuwa maki wanaweka machungwa hapa hivi, mtu anafika maana yake anashota analipa. Unaona? Mtu anamata anashota analipa matunda, kisha kwa hapa hivi mashine inazunguruka kwa kuponda yale matunda mandimu zile. Ya, hapa hivi kuna ma thermos, thermos yenyewe ambayo ni ya machakula na yenyewe. Pia hapa hivi kuna vifaa vingine kama tunaangalia. Kuna fridge. Kama unafungua restaurant lazima kuwe na fridge sasa kuwekea chakula, manyama ili isiharibike, unapaswa kuwekea ndani humu inaikala. Na kuna machungu ingine kwa sababu maana kufungua vile kitu cha kikubwa, sasa maana kitu kutengeneza mikate. Unajua chama mikate na yenyewe ni biashara nzuri nyumbani Afrika. Biashara nzuri kwa sababu kila siku watu wanakula mikate, kila siku watu wanakula mikate. Ni biashara ambayo inaweza kuingizia hela. Hapa hivi kuna mashine kubwa kubwa kama mnayaona hapa hivi, mashine za kuchanga changa maana farini, sukari, vitu kama hivi. Ya. Ni vitu ambavyo wenyewe inaweza kuwa kama na kuingizia hela kwa mtu anataka kuanza biashara yake na mtaji mdogo. Ya. Hapa hivi ya mwisho kama kile nionyeshe kwa maana yake kuna mashine ya kusaga nyama. Hii hapa ni mashine ya kusaga nyama. Kama yenyewe kusaga nyama. Hii hapa hivi. Unatia hapa hivi kama ni blender machine. Inasiaga katika restaurant na yenyewe inaweza kama ni biashara nzuri. Basi nafurahi kwa siku ya leo, naweza mnafurahi kwa kuona hivi vitu kama vidogo hapa hivi.
Na waomba basi mjiandikishe, mjiandikishe ili msipitwe na vipindi vyetu vya kila aina. Kila aina tuna vipindi ya mupya. Basi tukutanane kule juu. Ciao.